Haikutegemewa ishu ya WIZZYGENGE kuonekana maskani kwake kama hivi. Siku ya leo tupo naye kwenye exclusive interview, ni baada tu ya kumkosa kwa muda mchache, na siku ya leo tupo naye kama Alobo. Ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Ishu ya WIZZYGENGE kutoka magereza na kuishi naye kama hivi ni vitu ambavyo kidogo tulikuwa hatutegemei, na siku ya leo inawezekana kama jinsi unavyomuona mbele ya screen za Alobo Vibe. Mimi naitwa HBOG, behind the camera niko na Chaupole. Uncle Wiz, ni aje?
Fresh.
Mzima lakini.
Namshukuru Mungu bwana.
Kwanza kabisa tungetamani kidogo tupate short story kuhusiana na issue yako na hadi kufikia time hii hapa tumekutana.
Niseme kwanza Mungu kwanza. Nimeshukuru Mungu, nimefika, nimekuona tena ndugu yangu, nimeona watu, familia. Tuseme Mungu ameniatamia hadi kuja kuonana na nyie tena.
Okay. Kabisa.
Yaani nikisema kiukweli kama ukata tumaini nilikuwa nishakata, ila Mungu
Yeah. Yeah.
acha aitwe Mungu. So story yangu bwana kale kujulikana, kesi yangu ilikuwa ni ile ile tu ya mwanamke tu.
Okay.
Ilifumuliwa kesi ya ubakaji. Kesi yangu ilianza mwaka jana mwezi wa 8, sijui mwezi wa 8 kwenye mwezi wa 9. Nikawa nje ya zamana, nikaruka zamana tena nikaenda. Kama nimeenda mwezi wa 12 mwaka jana, sijui tarehe 4. Nikipiga hesabu najua nimepiga miezi 5 nipo kule kwa sababu ya mwanamke. Ila kiufupi tu niwaambie maisha kule sio mazuri. Na kule imekuja imebadilika, nimejifunza, maana kule ni urekebishaji sana. Kikubwa tu ndugu zangu bwana, nimekuja nipo tofauti kama wizi wa zamani. Ila maisha yangu ni yale yale. Nimekuta wake zangu wako vizuri, familia ipo vizuri, watoto wapo vizuri, hadi mablaza hapo vizuri wote.
Yes, toka umesema tarehe ngapi zile ambazo ulivyoelekea kule?
Najua itakuwa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 4.
Yes, kiukweli ni umeeneza miezi mitano hivi. Kidogo ningetamani kuweza kujua ni mtu gani ambaye mara nyingi ulikuwa unawasiliana naye kipindi kile ambako ulipokuwa uko kule.
Yaani mimi nilikuwa sijahukumiwa kabisa. Yaani hukumu wangu ilikuwa ni jana. Nikakuwa huru. Ila kule nimekuwa mahabusu. Yeah, ila nilikuwa nikitoka magereza nikienda mahakamani, nilikuwa nawasiliana na watu zaidi, mke wangu, naongea na mama, naongea na mablaza. Nikitamani kuongea na mtu yeyote naambia mke wangu niunganishe na fulani. Kama hivyo yani. Ila nilikuwa siongee na mtu yoyote, maana kule unakuta mtu blaza nisaidie hata dakika niongee na fulani hivyo. Alafu unakuta akiona unaongea sana kunyang'anya simu. Unakuta basi mwanangu siku nyingine unakuta unakatia juu.
Kabisa.
Hivyo.
Yeah. Ilifikia time siku fulani tuliwahi kufika hapa maskani tukawa tunaongea na shemeji sasa. Nahisi kuna muda ulipiga simu tukawa tunazungumza na nini, afu mwisho wa siku simu ikawa imekata ghafla. Ile situation ilikuwaje labda?
Pale nilikuwa nipo mahakamani tena. Nikapiga simu, najua tena mlikuwa mko hapa najua. Pale nilikuwa nipo kabisa tena, ilikuwa ni tarehe ambayo nilikuwa nimepangiwa kwa sababu ya hukumu. Yeah. So ila nikaahirishwa tena, wakanipa tarehe nyingine, nikarudi magereza tena. Yeah. Ila Mungu akasaidia jana, maana nimeenda zaidi ya mara 7. Jana nilikuwa mara 7. Wananipangia tarehe, leo ndio siku ya hukumu. Hukumu waga ni vitu hivi, kufa au kupona. Maana mimi jana nimeona kwa macho yangu watu 5 au 4 ambao watu tumefuatana hivi. Wenye kesi moja ya ubakaji, wote miaka 30, wengine miaka 50, na wenyewe wametoa hela. Kuna wengine hela naonga hela zinakataliwa. Hii kesi inatakiwa tu ikufunge. Unajua watu ambao wanatufungisha. Kuna watu wengine kabisa unakuta familia ambayo inakupeleka kule. Unakuta bado inakufuatilia na inaonga hela ili ufungwe. Unaona? Unaona na wanatoa hela kabisa huyu jamaa afungwe. Unakuta ashamuonga hakimu, alafu na anataka kuonga hakimu. Alafu hakimu anataka kupiga faini, akwambie eti hapo mfano akipewa kama milioni 3, yeye anakuambia milioni 10. Unakuta unalilia una milioni 1 au 800,000. Utasemaje wewe?
Shida.
Shida.
Unakuta watu wanaenda kabisa na hela zinakataliwa. Unaona? Wamewashwa mbele yangu naona hivi. Ila mimi Mungu bwana amenisaidia, nimetoka kwenye tundu la shindano nimefika. Na niseme tena kingine, nguvu za wasanii, familia, marafiki wameniopoa kabisa. Na ndio maana naambia kila siku bwana Mungu kwanza. Na ndio maana naambia kila familia yangu mimi tupendane, marafiki mimi kwangu mimi hakosaji watu kwa sababu upendo wangu na marafiki. Eti ukiona faranga kwa sababu sambo. Sawa, hao ndio takuja kuniokoa. Ona sasa. Ni kusema nikipiga hesabu kwenye hii kesi yangu hela zilizotoka hazikosi hata nani milioni 8. Milioni 8 zinaenda. Zingine zilikuwa zinaliwa, unakuta hapa tunakuja eti mimi ndo hivi na hivi na hivi. Unafikiri ukipeleka hela hapa ndo wizi anatoka, unakuta zinapigwa. Hadi kaamua kufanya hadi nani kabisa kuanzia nani mwaka mpya, Krismasi, Valentine Day, hadi Idi yote hapa imenipita nipo. Sema hiki ni kifungo cha Kwaresma kitafunguliwa nipo sasa huko sasa.
Kabisa.
Lakini vyote nipo mle ndani.
Kabisa.
Ambao ningekuwa nipo huko uraiani labda ingekuwa furaha kwa mashabiki zangu, hata kwa nyinyi marafiki zangu, hata kwa kipato changu mimi kwenye ngoma zangu cha vunga mwaka, unaona? Hata hela za wale watu wa kule wa kunani wa Marekani, mwanangu leo tutafanyeje? Akivyo ikapita.
Kabisa.
Akili ikapita, ni Mungu labda anaenda kunipeleka kule jifunze.
Yeah. Uncle Wizzy, kutokana labda na ile situation ambayo ulikuwa unakutana nayo, kesho ndo unaelekea mahakamani kule kutokana na issue ya hukumu, inakuwaje? Labda maamuzi ya mwisho. Ulikuwa unafanya kitu gani baada ya kufikiria sasa kesho ndo unaenda kufanya issue fulani au unaelekea mahakamani kwenda kufuatilia masuala ya hukumu na nini? Ulikuwa unafanya kitu gani kabla ya kuelekea?
Kwanza mimi kwanza kabla kuelekea mahakamani kwanza nilikuwa napiga dua sana Mungu kwanza. Mimi bwana nimekuja nimebadilika, mimi nimempenda Mungu. Nataka nimrudie Mungu wangu. Nilikuwa namuomba Mungu, Mungu niepushe kwenye majanga. Naomba unisimamie. Maana Mungu alisemaga tumuombe, omba na utapewa, tafuta utapata. Na hakuna kinachoshindikana kwenye mkono wa Mungu. Alafu nilikuwa namweka Mungu anisimamie. Nikamweka Mungu ndo hakimu wangu kwenye maisha yangu na kwenye kesi yangu. Unaona? Mungu mimi naenda huko ila nakuweka mbele. Chochote kile ambao wanaitangulia mkipanga wenyewe hakimu kuhusu mimi kibaya, basi wape hofu kwenye moyo wao. Wanihukumu kadiri na wewe unavyotaka wewe. Hii.
Kabisa.
Basi napiga dua naenda. Hii.
Kuna watu wengi ambao wanakuwa wanaamini kuwa mtu ukikutana na majanga kama na yale ambayo yamekukuta, kuna muda labda unaweza ukatumia mitishamba na nini, ukiamini kitu kama na hicho lazima uhakika utakuwepo.
Ni kweli hadi familia ilikuwa ishafikiri hiyo nani idea ya kwanza kunitafutia nani mambo ya hivyo. Ila nilimwambia kitu hiki kimoja. Maana kule kuna makanisa kule na penyewe. Tunasali. Unaona? So nilimwambia tu mke wangu fanya kifungo, maana mimi nimefunga. Sio Muislamu ila tupo kwenye kifungo cha Kwaresma. Bwana funga na muombe Mungu, mweke Mungu na hiyo kesi yangu iweke kwenye mkono wa Mungu. Chochote kile kitakachotokea basi ni Mungu atakuwa amenifunza. Na hata nikifungwa hiyo miaka nitakata rufaa. Basi nikifungwa kwenye rufaa, rufaa kidunda, basi ni Mungu ndiye ametaka nifie wapi? Jela. Maana imeandikwa. Sio eti kujipenda tu ya binadamu, ni Mungu anajua tarehe fulani mtu wa hivi ataishi hivi. Nikamwambia na akafunga kweli. Na tarehe ya jana nikawekwa uhuru. Na watu waliotangulia mbele yangu wamehukumiwa. Na alitoa hela kabisa na anajitapa mimi, yani wanajifanya wazalendo, wanajifanya mamea, wanajifanya jela jela, wanajua kesi zote. Ila nikaepolewa. Hii bwana.
Yes. Labda kutokana na issue hii hapa ambayo imekupelekea wewe kuelekea jela na nini, kutokana na mazungumzo yako sasa wewe na mke wako amefikia hatua ya kufunga na mpaka kufikia time hii hapa umetoka, labda kitu gani ambacho ungetamani kuwaambia mashabiki zako na sanaa hapa kwetu kwa ujumla kutokana na jitihada zao za kukupambania?
Kwanza niseme kwanza shukrani sana kwa wanasanaa hapa na kwa wote ambao walijitolea kunisaidia mimi. Nilikuwa nawaombea sana, Mungu awabariki sana sana.
Maana bwana, nilikuwa nikipiga hesabu, mimi ni mtoto wa mwisho kwenye tumbo la mamangu. Na familia yangu sio maskini, sio tajiri. Ila mchango mwingi sana wa kuniweka uhuru umetoka kwenye marafiki na watu wengine, sio ndugu, sio rafiki, ambao ana huruma tu ya WizzGenge alitoa. Niwaambie tu Mungu awabariki na azidishe pale alilotoa hizo zidizi zingine. Na nitoe hofu kwa wale ambao walikuwa fikira zao hazijafika. Na kweli zimefika. Ila sijui ni idadi gani ambao zilitumwa au ni kina nani au ni nani, ila hela zimefika na zikafikia nani kule, nikawekwa huru mimi.
Yes.
Unaona? So niseme tu asiwe na hofu, kikuwa ndio hivyo ndugu yangu.
Lakini pia kuna kitu ambacho ningetamani uweze kukigusia kwa kuwa tulivyofanya ule mchakato labda wa kuangalia jinsi gani ya kukusanya hela kutokana na issue ya kuangalia jinsi gani ya kurekebisha swala la ndugu yetu WizzGenge. Emoda pia ni moja kati ya watu ambao wamejitoa na kati ya watu ambao wametuma hela ndefu, naye ni moja kati ya wahusika pia wa wale watu ambao wametuma hela ndefu. Labda kwa upande wake pia unamzungumziaje? Haijalishi hatujataja idadi.
Asema ule si mtani wangu. Yeah. Ila niseme tu kama ametoa, Mungu ambariki sana. Na sio ajabu. Yule ni ndugu, familia, rafiki. Yule jamaa bwana waga ni mtu, maana hata waga tunawasiliana, tunaongea. Tunatukanana, tunaongea bwana issue mbalimbali. Oh, anampiga wa. Nataka nilewe zangu bwana, au nalewa. Abasi wanachukua hata crate hiyo hapo, tuma namba hiyo. Anatuma. Ila Mungu amzidishie bwana, ila ndo vizuri bwana.
Kabisa.
Ila soon moto tena tunaanza vita tena.
Tena vita kabisa.
Yeah.
Yeah, vita baridi.
Baridi au moto?
Yeah. Kuna baadhi pia taarifa ambazo tulikuwa tunazisikia zinazosema kwamba kule Uncle Wizzy, moja kati ya watu ambao wameshika Bible kabisa na mikono miwili naye ni muhusika. Kweli au?
Unajua bwana, nilikuja kupiga hesabu bwana, sio kupiga hesabu, nilikuja kuona ni Mungu ndo alisababisha niende kule nikaangalie mazingira kule na nijue Mungu ana mpango gani na mimi. Nimekuja nibadilika, natakiwa kwanza hata kanisani niwe naingia.
Yes.
Natakiwa nibadilike kidogo, niwe naingia na kanisani, nijue Mungu naye ana mpango gani na mimi au na familia yangu. Bwana.
Yes.
Na nisijui kama alikuwa na mpango gani hadi niende kule, na kama niepusha vitu gani kwenye mwaka huu au mwaka jana. Maana kipindi nimeenda kule kuna marafiki zangu wao wawili nimesikia wamefariki. Tena wa damu, mmoja wa humu humu, mwingine wa wamefariki tena damu. Alafu sasa unakuta ningekuwa nao labda si wote tungeenda. Maana wanakuambiaga ukitembea na mwizi utakuwa nani? Mwizi. Yote inawezekana, maana kina mjaribu huyu kikimshinda au kitamshika wale walio naye.
Kabisa. Ya, una kila sababu ya kumwabudu Mungu kutokana na kila ambacho labda kilichokutokea. Kutokana na hichi ambacho kimekutokea sasa, ndugu yangu WizzGenge. Mother anashiriki Roman Catholic. Kwa upande wako unafikiria kitu gani labda kuhusiana na swala la kuangalia jinsi gani ya kujibalance muda na kuingia kanisani? Kanisa gani au imani gani?
So ni kweli mimi nimezaliwa kwenye Roman Catholic. Baba mama walikuwa wa Roma. Na wote waga naingia Roma. Na mimi nilikuwa naingia Roma zamani ila sijabatizwa. Unaona? So nimekuja kujifunza, nikaja kuangalia kwenye ima yangu ya sanaa. Najua msanii ni mtu wa tofauti wa kubadilika. Hususan nywele, unakuta nataka niweke rasta, bleach. Ila mimi natakiwa nitafute kanisa yoyote ile ambayo tu takuwa na ruhusu tu mtu unajua.
Mandhari ya kisanii.
Niingie tu kwenye, unakuta mimi siwezi nikavaa nguo za nani za kadeti.
Yeah, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Natakiwa hata watu ruhusu, hata kanisa ambayo inaruhusu nguo kama jinzi,
Ready for
grade ito poa akiwa unavaa na kofia ya kuficha tu.
kabisa.
Isionekane tu ni mjela jela au nini. Ila mimi natakiwa hata siku moja moja niingie kanisani.
Yeah. Kwa kuna baadhi hata ya zile andiko za kwenye Biblia ambazo kidogo umezishikilia kichwani.
Zipo.
Kama andiko gani?
Kuna andiko moja ya Zaburi 51. Hapo ni sala ya toba hiyo.
Kama na Bible kwenye simu yako unaweza ukaisoma.
Yes.
Au yoyote yule shabiki yangu, ndugu yangu, soma Zaburi 51. Isome mwanzo hadi mwisho.
Kabisa. Yes, mtazamaji wa Alobo, naongea na Wizgenge, lakini kuna andiko ambalo amelisema hapo. Kwa tukipata muda ndugu yangu lazima tutasoma tujue kitu gani ambacho labda kimeandikwa na kuna ushauri gani ambao uko pale kwenye Zaburi. Ndugu yangu Wizgenge, kutokana na harakati sasa zile za upande wa kundi lako After All Brand, ni jitihada gani ambazo umeziona kwa upande wao toka ulivyokuwa huko na hadi kufikia time hii hapa ulivyotoka na nini? Tukianza upande wa ambaye ni manager kwa hapa, yani Edwin na nini, ushapata mawasiliano naye au?
Na jana alikuja kuniangalia mimi kufika na wenyewe akaja.
Kabisa.
Ni watu ambao wananijali kwa familia. Wanakuambia bwana, ile ni kundi after, sema nilivyotoka ndo kawa hivyo. Hivi nimerudi tunaanza tena.
Kabisa.
Bwana.
Yes sir. Yeah. Ulivyokuwa kule mahakamani, labda kutokana na mara ya kwanza ulivyoenda, ulivyorudi umeandaa nyimbo ya jela. Yeah, na watu wakaichukulia kwa ukubwa zaidi, maana ule ni wimbo fulani ambao ulikuwa unaelimisha kutokana na jela hapafai, jela sio pazuri. Lakini pia kutokana na round hii ya pili, kitu gani ambacho labda kipo kwenye mindset yako labda ambacho unachofikiria kukifanya?
So mimi nimekuja na idea hizi. Kuna ngoma nne, kuna ngoma inaitwa Naya na Weto, kuna ngoma inaitwa Becha Tata, kuna ngoma inaitwa Kamdomo, kuna ngoma inaitwa hii hapo ndo siri ya nani.
Yeah. Okay.
Kuna ngoma baadhi nakuja nazo.
Kabisa.
Hivi baada ya siku 4 tu nikizani nikaa vizuri mimi na management inajua naanza kuingia studio, ila na next week najua naanza kuajia kazi.
Yes. Kweli.
Itakuwa kwanza audio kisha video zinafuata.
Kweli. Yep. Hizi nyimbo labda uliziandaa kwa muda gani kule jela?
Kule jela bwana nimeziandaa kwa muda ambao nilikuwa nipo kule. Maana kule nilikuwa sitembei. Kwa tumia muda sana kupoteza kufikiria vitu vingi sana.
Kweli.
Yeah.
Yes sir. Labda ulikuwa na matumaini ya kusema kwamba da, nikitoka lazima nitarekodi nyimbo kabla hata ya hukumu.
Yani nilikuwa natumaini mimi nitatoka. Maana yani niseme kwanza mimi sijui niliumbwaje. Maana mimi bwana roho yangu au moyo wangu kidunda waga na asilimia sana ya kufeli. Ila moyo wangu ikitulia kabisa unakuta sina wenge sina nini. Waga najua na asilimia mingi ya kushinda. Hata ikidondosha hela au simu, ila roho ikidunda tu tayari hapo ishachukuliwa.
Okay.
Ila ikitulia najua tu kama sijaiona kuna mtu tu atakuja kuileta, mwanangu simu yako.
Kabisa.
Nilikuwa natumaini sana, na hata nilikuwa nimepiga hesabu hata ningefungwa nitakata rufaa. Nikata rufaa, Mungu akisaidia nikitoka nitakuja kumsifu na nitatumikia kazi yangu mimi.
Kabisa. Yes. Yule shemeji yetu ambaye labda amekupelekea wewe kuelekea kule na nini, ulipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya wewe kutoka?
Yaani kuanzia jana sijashika simu yangu.
Kweli.
Yaani sijashika simu hadi saa hizi.
Da. Sababu labda.
Hamna, yani vibe ya watu unakuta ukitaka kufanya hivi watu. Yani jana watu walikuwa wengi sana hadi nikataa kuhojiwa. Mimi sijahojiwa jana.
Yes sir. Kutokana pia na issue ya Kamdomo. Hii track kidogo najua ni title fulani hivi ambayo ni ka slogan fulani kidogo ambako kame trend sana kutokana na mitandao ya kijamii, Kamdomo, yani Kamdomo, sijui kana ponza Kamdomo. Labda Kamdomo huo wimbo, labda kitu gani ambacho labda kimekufanya hadi ukaamua ku create idea kama na hii ya Kamdomo?
Kamdomo hii hapa imekuja kutokana na watu ambao walikuwa wanitabiria vibaya kuhusu mimi. Mara huyu atabaki huko, mara huyu atafungwa, mara huyu sijui ni vitu vingi sana unajua. Sasa kamdomo kamewaponza.
Ndio.
Hivi nimerudi. Yaani ushawahi kuona kutega mtego afu ukakuta haujategua kabisa? MTA ndio hii.
Kabisa.
Yaani nakwambia kuna watu hadi walikuwa wanakesha kabisa na wanamwaga maji. Unaona? Maji njia panda, nazi wanavunja njia panda. Vitu vingi eti Bigoro abaki. Ila Mungu amesaidia nimetoka. Sasa kamdomo na vitu vyao nimefeli. Hii ni kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo
Yes sir. Uncle Wizzy, Pia kuna tunzo ambayo umeishikilia hapo. Hii tunzo ulitegemea labda kuikuta au?
Hii hamna. Ila Mungu alisaidia nimeikuta.
Yes. Aratoni achana naye. Kutokana na tunzo labda ulitegemea labda kuikuta ama vipi na ilikuwaje labda?
Na
Tunzo labda ulivyoikuta maskani na hisi jana ndo umeiona.
jana ndo nimekuta.
Unaiongeleaje? Labda ongea na mashabiki zako ambao wamekusupport.
Niseme nimewashukuru sana mashabiki zani.
Hebu inyanyue. Waione.
Boro hii. Nimekuta boro, nimependa sana.
Okay. Yes sir. Umechukua Best Rapper mwaka 2023 kutokana na tuzo za Record Award, lakini pia tuzo ya Nyarugusu Trending umetoka pia Best Rapper of the Year. Unaiongeleaje kwa ujumla?
Niseme bwana Mungu kwanza bwana. Sema tena nitachukua tena mwaka huu.
Yes. Mwaka hujatuacha sana.
I got you.
Kweli.
Sema nini? Mungu kwanza bwana, so kwa upendeleo ni kazi nazozifanya.
Yes. Lakini pia kuna baadhi ya vitu tunakuwa tunavisikia kutokana na issue ya kule mahabusu, sijui watu wanalala saa 8, sijui nini, vitu vingi sana. Kitu gani ambacho labda ungetamani kutuambia sisi ambao kidogo tunakuwa na ukorofi sana kwa mitaani, tujiepushe na zile changamoto au kujiepusha na ule ukorofi wetu, labda siku moja tukijikuta kule tunaweza tukakutana na vitu ambavyo ni vya kitofauti ambavyo tungetamani uweze kutuambia.
Unatakiwa murekebike. Maana kule so pazuri. Turekebike. Maana jela bwana so pazuri bwana. Yaani mimi ni kama funzo kwenu, yani mpige mjifunze kutokana kwangu, yani kutoka kwangu yani. Yaani kule so sehemu kabisa ya mtu au mtoto wa mtu kukaa.
Inakuwaje labda upande wa kula nini, mazingira, yani tuseme lifestyle ya kula.
Yaani kule kula mahabusu na kula saa 7 au saa 8. Mfungwa saa 9 au saa 10. Nikifika saa 10:30 dakika mnaingia ndani.
Kwenye kulala
Si ndio nakwambia saa 10 na dakika 30?
kweli? Du. Ni hatari mwanangu. Inakuwaje nywele?
Nywele kule ni vipara tu hapo.
Vipara. Yaani zikichomoka tena.
Tena hivyo hivyo.
Du. Hatari sana. Upande wa kutumia labda msosi, chakula cha aina gani mara nyingi?
Yaani kule ni pazuri tena, yani ukiwa na hela zako unaagiza. Unaagiza meja anakuletea maandazi nini, dagaa fresh.
Oh, inakuwaje sasa mle ndani mnakula na washikaji au?
Wale mnaona wananao lazima mshare nao.
Inakuwaje? Maana kule tunasikiaga kuna kuwaga masuala ya ubabe ubabe, sijui manyampala vya
Yaani inatokana na nini na prison yenyewe. Maana hapo Kasulu tuseme ndo yani wanatulea vizuri kidogo, lakini nasikia kuanzia Kigoma, Matabora, Kitanga wapi ndo kuna sheria za kibabe sana. Ila hapo kidogo wanatulinda, na hasa ukiwa mkimbizi kidogo anakulinda kidogo tofauti na hao wengine. Ila sheria ni ile ile.
kweli. Da, ni hatari sana Uncle Wizzy. Asante sana kwa muda wako ndugu yangu. Nahisi tuzo tumeipata 2025 tunaishi nayo. Kutoka 2024 25 tumeipata, lakini pia mwaka huu nahisi kuna vitu vingi sana kutokana na idea ambazo umekuja nazo. Kempo ilikuwa imepoa sana. Kitu gani ambacho ungetamani kuambia wale ambao wanatufuatilia kwa muda huu kutokana na kwamba ndo umerudi sasa Biguru kama Biguru?
Bwana, kempo ndio inachangamuka hiyo.
Okay. Yes. Ulivyokuja first time umefika maskani pale, ulivyomwona mama, umejisi hali gani labda?
Aya mama yangu yule bwana, nilifurahi sana.
Kweli.
Na mama alikuwa halali kwa sababu yangu, unajua bwana, bi mkubwa bwana. Kwanza mimi na mama yangu bwana, tuseme ndio hivyo bwana. Yalikuwa haya mawili toka kipindi ipo tumboni. Alikuwa mimi nife, mama apone. Mama afe, mimi nipone. Hao wote tu tufe. Ila Mungu akasaidia.
Ukazaliwa na
Wote nikazaliwa afu na mama akapona.
kweli. Yes sir. Sherehe siku ya leo nasikia kuna sherehe pa maskani.
Hapa mna sherehe, kuna watu vibe tu sherehe pa wakina Boss Lady Edwin.
Kweli. Ndio kuna sherehe. Kabisa tutakuwepo.
Mimi kuna muda nitafika.
Okay.
Ila mimi sijawahi kutembea sana.
Okay.
Lazima ukae kwanza nyumbani utulie, utulize akili na nini.
Ndo kama hiyo.
Okay. Yes. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuambia wale ambao wanatufuatilia kwa muda huu?
Niwaambie tu mwanangu ndo nimefika, ila nawapenda na so wazidi kunifuatilia na kufuatilia Alobo Vibes, na kingine wajue nilikuwa sipo, ndio nataka nianze kazi yangu, na nikianza basi waipokee kazi yangu kwa uzuri na wasikie, ila soon kempo na changamuka.
Kabisa. Yes. Kwa wale wasanii ambao watahitaji collaboration kwa upande wako inakuwaje?
Karibu waje.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Okay. Yes, asante sana kwa muda wako.
Asante blaza.
Yes, asante kwa ambaye umetukabidhi muda toka tulivyoanza exclusive hii hapa na hadi kufikia time hii hapa. Nilikuwa napiga mastori na Uncle Wiz, mmoja kati ya marapa wazuri sana ambao wanafanya poa na ambao wanachangamsha game la hapa kwetu. Kama jinsi nilivyokutaarifu mwanzoni na kutokana na mada ambayo tulioizungumzia, halikuwa amefungwa. Naweza nikasema kitu kama na hicho pia, na sasa hivi yuko huru na tunaishi naye hapa, tunasubiri vibe muda wote, lazima mji utachangamka. Asante kwa ambaye tayari usha subscribe. Behind the camera nilikuwa na Chaupole. Ciao.